Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, ama baadu. Waislamu, leo nakuleteeni tena mada adhimu kabisa, mada ambayo kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna kheri kubwa sana siku ya leo inakwenda kupatikana. Leo nakuletea maneno ambayo Muislamu yakithirishe, yaseme kwa wingi sana siku 3 kabla siku ya Arafa. Siku 3 kabla siku ya Arafa. Kabla sijakupa hayo maneno, na kuomba ndugu yangu usipeleke hii video mbele, nataka nikupe kitu kidogo sana, kisha baada hapo nikupe haya maneno. Muislamu, kuna siri kubwa sana kwa mtu kila wakati akawa anakaa na kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ulimi wako umeuzoesha kila wakati kumtaja Allah, kuleta adhkari mbalimbali, kuleta tahalili, takbir, kila wakati kwa ulimi wako wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, inafika mahala Mwenyezi Mungu anakuwa rafiki yako. Sasa ndio unakuwa waliyullah, kipenzi cha Allah, unakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifikia katika daraja hiyo ya kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi utaona wewe kila dua ukiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Yaani unaweza ukaomba asubuhi, jioni umepata. Unaweza kuomba jioni, asubuhi umepata, kwa sababu ushafikia daraja kwa wewe ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na urafiki huu hauji hivi hivi, lazima mtu awe mwenye kukithirisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia hata ndani ya Qur'an, miongoni katika maneno katika ibada ambazo tumeambiwa tuzifanye kwa wingi sana kwenye Qur'ani ni ibada ya dhikri. Hii dhikri, Sheikh, dhukurullah udhkurullaha dhikran kathira. Kila ilipokuja neno dhikri, basi kuna neno kathira, bimaana kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kwa wingi sana. Kuna kheri kubwa sana, na ndani yake unakwenda kujenga urafiki, mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijenga naye mapenzi Mwenyezi Mungu, inafikia hatua kila unachokihitaji Mungu anakupa, Sheikh. Ukisikia huyu waliyullah, huyu sije khalilu waliyullah, basi ujue wazi mtu huyu yupo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko dhikri mbalimbali, ziko tasbihi mbalimbali za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano Mtume anasema kalimatani, maneno mawili haya khafifatani fil lisan, ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini akasema ni mazito katika mizani. Maneno yenyewe ni yepi? Mtume anasema habibatani ila rahman, maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana, ni ile mtu kukaa kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa mfano haya mtu akayafanya kama ndo uradi wake, kawa kila siku kila wakati anayaleta haya, inafikia hatua unakuwa kipenzi, unakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ninachowakumbusha kwamba jizoeshe sana ulimi wako, ulimi wangu uwe wenye kumtaja zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika topic ya leo sasa. Leo nakusudia nikuletee maneno. Maneno haya Muislamu yakithirishe na yaseme siku 3 kabla hata Arafa. Maneno ambayo tumeanza nayo tangia mwezi mosi Dhulhijja tumeanza nayo, lakini hizi siku 3 kabla Arafa yafanye kwa wingi sana maneno haya. Iwe umeenda sokoni, iwe umeenda kazini, iwe umeingia ofisini, hata watoto wako nyumbani basi wafundishe. Wale watoto wako nyumbani pale wafundishe, wanapoenda shuleni wanasema, wanaporudi nyumbani wanasema, hata ikiwezekana TV yako pale usiangalie chaneli yoyote, basi fungulia iwe inasema maneno haya tu, itakuwa kheri kubwa sana kama utafanya hayo biidhnillahi taala. Twende tukaseme maneno yenyewe, maneno gani haya ndugu yangu? Twende tukaseme maneno yenyewe ili tuyajue ni maneno gani ambayo wewe utayasema haya kuanzia sasa mpaka inapofika siku ile ya Arafa. Ni maneno mazito sana, yana malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe ndugu yangu katika imani ni haya hapa, ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Narudia tena, ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Narudia mara tatu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Hapa ndani yake kuna tahlili, bimaana kusema la ilaha illa Allah, kuna takbiri, ina maana kusema Allahu Akbar, na kuna tahmidi ni kusema alhamdulillah.
Ni maneno ambayo Mtume wetu Muhammad kwa ulimi wake ametuambia tukithirishe sana kuyasema katika masiku haya 10 bora. Wewe sasa inapokaribia hii Arafa, basi yasistia some sana, yaseme sana, wewe, familia zako, nyumbani, mke wako, mnakithirisha kusema maneno haya, basi yana kheri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninakupa leo, siku ya leo, mimi niyafanyie kazi na wewe yafanyie kazi, kithirisha sana kuyasema maneno haya mara kwa mara, yana kheri kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijaondoka hapa, niwakumbushe tena ndugu zangu, siku ya mwezi 8 na mwezi 9 tuna dua kubwa sana, dua ambayo ndani yake inaambatana na kichinjo cha mnyama. Kwa wale wasiokuwa na uwezo kununua mnyama kamili, basi kuna utaratibu maalum kwa dua hii ya yeye kuchangia huyo mnyama, na dua hii tutaifanya hapa Dar es Salaam maeneo ya Majohe mwezi 8, lakini mwezi 9 itakuwa ndio kilele chake. Na kusudio letu tupate angalau wanyama watatu kwa ajili ya kuwachinja na nyama yao ikatolewa sadaka kwa maskini, mafukara. Na dua hii itahusisha watu 60, watu 60 wenye shida zao, wenye matatizo yao mbalimbali, ambao wamehangaika sehemu mbalimbali, wameyafanya sana. Tunakwenda kufanya kafara ya kichinjo cha mnyama ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye sahali mambo yetu. Kwenye ibada ya kuchinja Waislamu kuna kheri kubwa sana inapatikana na kwenda kuyafumbua yale mambo ambayo kwamba wewe ulikuwa huyajui. Kama unataka kujisajili katika dua hiyo, basi utanipigia kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Ukipiga utapewa maelezo maalumu, utapewa utaratibu namna gani na wewe unaweza ukajisajili katika dua hiyo, ambayo hata kama ukiwa nje ya nchi unashiriki, ukiwa hapa Dar es Salaam utakuja mwenyewe, na ukiwa uko mikoani basi unaweza ukashiriki vile vile kwa njia ambayo tumeiandaa biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.